Jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Kwa kukumbuka mafumbo ya maisha, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa heshima ya Bikira Maria, mama wa Kristo na mama wa Kanisa, wabariki wote wanaojitoa kusali katika groto au pango hili kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
E Bwana Mungu, tunausifu utukufu wako usio na mwisho na tunatambua mema yako mengi sana. Kabla hujaumba ulimwengu, ulimteua Kristo awe mwanzo na mwisho wa vitu vyote. Umemchagua Bikira Maria awe mama na mlezi wa mwanao, awe mfano wa kanisa lako, awe mama na mwombezi wa sisi sote kwa mwanao. Yeye ni Eva mpya ambaye kwa njia yake ameturudishia kile ambacho Eva wa kwanza alipoteza. Yeye ni binti Sayoni Simeono ambaye katika moyo wake uko mwangwi wa matarajio waliokuwa nayo mababu na matumaini ya Waisraeli. Bikira Maria ni mnyenyekevu na mtumishi asiye na makuu, aliyemwamini tu Bwana wake. Utimilifu wa wakati ulipowadia, alimzaa yeye aliye jua la haki, nyota ya asubuhi, mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa mwili alikuwa mama yake, katika nafsi mfuasi wake, na katika mapendo mtumishi wake. Baba, utujalie sisi wanao tunapobariki sanamu yake hii, tufurahie ulinzi wake, na katika yeye tuone kwa jicho la imani yeye ni mfano wa utakatifu. Ubariki katika imani, matumaini, uvumilivu. Utubariki katika imani, matumaini, uvumilivu na upendo. Utujalie nguvu katika kuyachukua magumu na kuheshimu katika ufukara wa roho. Utubariki katika uvumilivu, katika kushindana na adui, na moyo wa ukarimu katika nyakati za kuwa na vitu vingi. Utujalie jitihada ya kutafuta amani, haki na kueneza upendo wako katika safari yetu ya mahujaji hapa duniani kuendea mji wako wa mbinguni aliko Bikira Maria akituombea kama mama na kutawala kama malkia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria, tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria.
Hapa duniani kuna vishawishi vingi vinavyotusonga sana, tunashindwa tukiwa peke yetu. E mama, utusaidie tuvishinde vishawishi vyote.
Ekaristi Takatifu,
Chemchemi ya uzima wetu,
chemchemi ya uzima wetu.
Ekaristi Takatifu.
Karibuni mahali hapa pa hija Ifushankolo, kwenye pango la Mama Bikira Maria ambaye ni nyumba ya Mungu, kama tulivyosema kanisani kule Domus Dei, nyumba ya Mungu. Yeye ndiye aliyembeba mwana pekee wa Mwenyezi Mungu akamzaa kama Mwokozi wetu na ulimwengu mzima. Nakuja kutoa heshima na tunamweka katika maeneo haya ili aweze kuwa mwombezi wetu. Mtangulizi wangu hayati Askofu Mkuu Mario Mgulunde alikuwa ameshatuletea sanamu hii hapa jimboni. Ni wachache sana walijua kama ipo. Mimi nilijua kwa sababu alikuwa amenishirikisha kwamba ameshaleta sanamu. Lengo lake kama ilivyokuwa kwa wanatabora wenyeji kidogo, ilikuwa ana mpango na alikuwa ameshatangaza kwamba angalijenga kanisa la milenia mpya, milenia ya tatu ya Ukristo kule maeneo ya Cheo. Kwa hiyo bila shaka ilikuwa katika maandalizi kwamba kanisa lile kama lingelikuwa limekamilika, huenda alikuwa na nia ya kuweka sanamu hii katika kanisa lile. Bahati mbaya alikutimilika na Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Basi tulipofika, Mwenyezi Mungu akaongoza, tukaona hili pango nalo tuliweke, na badala ya kuanza kutafuta kitu kipya kutoka mbali, tukaona tutumie ile tuliyoishajaliwa kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu kwamba askofu wetu marehemu alikuwa ameshafanya maandalizi hayo, na ilikuja imetoka Roma ikiwa imeandikwa hiyo kwamba ni nyumba ya Mungu, na ndivyo Bikira Maria alivyo tabernakulo ya kwanza ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiyo tabernakulo ya kwanza ya Ekaristi Takatifu aliye Kristo mwenyewe alitoka kwa Mama Bikira Maria.
Kwa hoja hiyo na matamanio hayo tunaona ni vyema tuwe nayo, lakini vile vile tunajua historia inatueleza kwamba daima watakatifu wote wamekuwa na heshima na kicho kwa Mama Bikira Maria, wakiweka matamanio na matarajio yao kwa huyu mama wa Mungu. Ndivyo tunavyoona kwa mfano wakati vita vya pili vilipozuka kule Ujerumani na kuenea Ulaya ya Mashariki na hata mahali pengine katika nchi za Ulaya, aliyekuja kwa Baba Mtakatifu wetu na sasa ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye sanamu yake mchoro wake uko hapo chini, ambaye ni Yohane Paulo wa Pili, alipenda na alijikabidhi tangu mwanzo, na hasa mwanzo wa vita ile, wakati yeye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu, akasema mimi ni wako tu Maria, totus tuus. Sasa akawa amejikabidhi hivyo, na baadaye miaka mingi kupita, ameshakuwa ni Baba Mtakatifu. Akaalikwa siku moja kwenye sala nadhani ya Wanafatima wapenzi Bikira Maria, basi akakumbuka kwamba tangu mwanzo wakati ule wa vita, na ndipo akaanza kusimulia kwamba tangu mwanzo wa vita ule alikuwa ingawaje tunapoingia kwenye historia yake tunajua kwamba wakati huo wa vita ilibidi kwanza aache masomo, hakuweza kuendelea na masomo yake, na akapata kibarua sijui kwa mgodini, na hatimaye akafanya kazi katika kiwanda cha kemikali. Lakini siku moja alikuwa nadhani alikuwa safiri, alikuwa anatembea, ni treni likaja, basi likapuliza upepo wake, huwa anakwenda spidi, akaanguka na aliokotwa karibu nusura kufa. Lakini yote haya baadaye aliona kabisa kwamba ni maongozi na ulinzi wa Mama Bikira Maria ndio uliomwezesha kuweza kupona kule vitani. Na kwanza alikuwa amebaki peke yake baada ya kuwa amepoteza wazazi wake akingali mdogo, amefiwa na wazazi wake akingali mdogo kabisa. Mama yake Emilia alikufa wakati yeye ana umri wa miaka 9, na baba yake Joseph Wojtyla Karol naye alikufa wakati akiwa ndio ameanza tu masomo ya chuo kikuu akiwa na umri wa miaka 21. Dada yake yeye alikufa wakati anazaliwa tu, kumbe wala hakumuona, hakufikia kupata kumuona. Kwa hiyo walikuwa ni watatu tu katika familia, na wazazi wao kaka yake mmoja alikuwa ni daktari na alikuwa amekufa akimhudumia mgonjwa mmoja aliyekuwa na maradhi hatarishi, lakini basi akawa amekufa. Kwa hiyo alikuwa peke yake. Alipopata daraja la upadre tarehe 1 mwezi Novemba 1946, aliandika au alikuwa na kauli mbiu ambayo ilikuwa ni wimbo Mama Bikira Maria aliyouimba katika makutano yake na Elizabeti shangazie alipokwenda kumtembelea kule Ein Karim katika milima ya huko, ambaye moyo wangu wamtukuza Bwana. Na hivi naomba tusali, moyo wangu wamtukuza Bwana.
Nawe rohoni mwako.
Kwa njia ya umama wa Maria, Mungu katika upendo wake amechagua kumkomboa mwanadamu. Tunamwomba awajalie baraka kwa maombezi ya Maria mama wa Mungu.
Amina.
Awajalie daima na popote kupata ulinzi wa Bikira Maria, ambaye kwa njia yake tumepata aliye asili ya uzima.
Amina.
Awawezeshe ninyi mliokusanyika hapa leo katika pango hili kuondoka mahali hapa na zawadi ya furaha mioyoni mwenu, furaha za mbinguni, e Bwana.
Amina.
Nanyi nyote mliopo hapa, abariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.